Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako kaka?
Namshukuru Mwenyezi Mungu wa afya kabisa, mambo yanakwenda safi.
Mzima kabisa. Kama sikosei, mara ya mwisho nakumbuka tulikutana katika tarehe 25 katika tamasha, katika party ya Mtasha Crew kama sikosei, na leo tunakuona hapa tarehe 30 katika Baitul Halal ya City Mall. Wewe umealikwa ama umekuja?
Hapana, mimi sijaalikwa, lakini Nurdin Mbigili yule meneja wa hafla hii hapa mara nyingi amekuwa akinilaumu sana. Anakuwa ananiambia bwana, ukiwa Tanga hatujui, ukiwa Dar es Salaam hatujui, kwa sababu tukiwa kwenye show Tanga hutokei na tukiwa na event Dar es Salaam hautokei, umeona? Kwa hiyo nikasema ngoja nije nimridhishe, kwa sababu mtu akiwa anakulaumu sana katika jambo hilo, unaona bora ufike. Kwa hiyo nikaona bora nifike, alafu Firdaus naye nilikutana naye akaniambia mbona jambo utokei bwana. Nikamwambia nakuwa na mambo mengi, kwa sababu mimi nakuwa na mambo mengi mengi, nakuwa nipo busy, umeona? Ehe, kwa hiyo sasa leo nikasema ngoja nije nionyeshe kabisa kama mimi nina moyo wa kuja, sio kwamba eti sitaki kuja, hapana. Ya ndio hivyo.
Baadhi ya wasanii wengi sana ambao ni waimbaji wa kaswida, mara nyingi ukiwauliza maswali kuhusiana na tamasha kama Baitul Halal, wanakwambia wanafurahi kualikwa, na wasipoalikwa kwamba roho zao huwa zinaumia. Lakini wewe umepata bahati kubwa, bahati ambayo kama hukuhudhuria basi aliyekuwa meneja mkubwa kabisa wa bwana Said Musa Huraira anakuwa moyo wake unanungunika, kwa nini bwana Aziz Shawqy hajatokea, Aziz Shawqy hajatokea? Kwa maana wewe ni mtu special sana katika ma event kama haya Baitul Halal. Swali linakuja, wewe ni part katika Baitul Halali ama una ukaribu tu na viongozi wa Baitul Halali?
Aha, kwanza kabisa nikirudi nyuma katika kitu ambacho ulichokuwa umekiongea, ya mimi sio kwamba ni special sana au sio kwamba ni mtu mkubwa sana kiasi kwamba eti niseme eti na umuhimu kihivyo. Hapana, mimi bado ni mtu ambaye ni wa kawaida katika majambo kama haya, sio kwamba eti nina umuhimu kihivyo, japokuwa na mimi pia nakuwa na umuhimu wangu kwa sababu na wenyewe pia ni miongoni mwa waimbaji. Ushansoma hapo eh? Kwa hiyo sasa inakuwa mimi katika issue kama hizi hapa lazima nije, na sio kwamba eti niko katika sehemu ya Baitul Halali, hapana. Ehe, isipokuwa mimi Mbigili ni mtu wangu wa karibu, ni yani tofauti na Kaswida, ni mtu wangu, ni rafiki, tuseme kama rafiki yangu. Ehe, ni mtu ambaye tunajuana. Kwa hiyo nikaona basi ngoja nije kwa sababu yeye anasema, basi nikaona ngoja nije kwa sababu mimi katika hafla nyingi, mara hafla nyingi sio hii tu, hafla nyingi nilikuwa sitokei, lakini nikasema nikaazimia kabisa hafla hizi hapa lazima zote niiwepo, na ndio maana kwenye mtasha pale uliniona juzi, kesho yake nilienda katika Madina event na leo tena nimekuja hapa.
Okay, sahihi kabisa. Bila shaka kwamba wewe ni msanii wa tasnia hii ya kaswida hapa Tanzania. La kama hivyo tunaona kwamba una ukaribu mkubwa sana na meneja wa Huraira Bwana Mbigili. Na mara nyingi amekuwa akisisitiza sana uhudhurie katika ma event kama haya. Lakini sasa pengine uliwahi siku moja kumuuliza kwamba na mimi niende nikaperform basi angalau hata tamasha moja nionekana mimi Aziz Shawqy, watu wamtambue Aziz Shawqy ni nani?
Hiyo ipo. Ehe, hiyo ipo, lakini nataka kwanza kuna vitu ambavyo kwanza naviandaa. Vile vitu ambavyo nataka niviandaa kwa sababu sitaki kwenda kuperform na vitu vile vya kizamani zamani, kwa sababu unajua bwana kaswida sasa hivi ilivyo lazima uje kitofauti, si ndivyo? Ehe, kwa hiyo sasa kuna vitu vichache ambavyo naviandaa, lakini natamani watu waje wavijue, lakini muda bado, kwa sababu kila kitu kina muda maalum ambao Mwenyezi Mungu amekupangia. Muda huu ukifika basi ndio muda wa kwenda, na kila mtu ana muda wake, sio tu kila muda mtu unakurupuka tu bap, ni ngoja niende, hapana. Kila mtu anakuwa na muda wake maalum. Kwa hiyo muda wangu mimi ukifika watu watajua tu inshallah, lakini muda bado, kila kitu kina muda yeye. Yaani kikubwa ni muda. Tusubirie muda ukifika, na mimi nitakuwepo katika hafla kama hizi, nitawaambia, nitaperform inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Kwa wale wapenzi wa kaswida, pengine wangependa kumfahamu Aziz Shawqy, kazi zake watazipata sehemu gani na wapi na wapi?
Ya kazi zangu mimi ukiingia YouTube andika Aziz Shawqy. Ukiandika tu Aziz Shawqy zinakuja pale kasida zangu, unachagua yote ambayo unayotaka, unasikiliza. Ila kikubwa nawaambia wasubirie mambo makubwa yanakuja mbele kwa sababu uimbaji nilikuwa naimba nyuma na uimbaji ambao naimba sasa hivi ni tofauti. Nyuma nilikuwa naimba kasida mifumo ya zamani, lakini sasa hivi tunahitaji tubadilike kwenda katika mifumo ambayo ni ya kitofauti zaidi. Ehe, kwa hiyo nahitaji kufanya utofauti. Hasa ule utofauti ndio nataka niutambulishe, sitaki kutambulisha ile ya nyuma. Ehe, nataka kutambulisha utofauti ambao nimekuja nao sasa hivi. Ehe.
Kwa maana kwamba leo Baitul Halali tarehe 30 ya mwezi wa 12 2020 wamefanyia hapa City Mall Dar es Salaam, na baada ya hapo natumai katika tarehe 31 kama sikosei watafanya tena lingine, na mwaka mpya watafanyia kule Tanga.
Hili kwa kwendo itakuwa la mwisho kuja kuhudhuria ama pia tutakuona katika la Tanga vile vile?
Kwa tamasha la Tanga kusema la ukweli sitohudhuria kwa sababu kwa sasa hivi niko Dar es Salaam kwa mambo maalumu. Kwa hiyo ile fursa ya kutoka, yani ile wiki ambayo wanafanya tamasha la Tanga, mimi nitakuwa na jambo la muhimu sana, kwa sababu unajua majambo ya kaswida yana umuhimu wake, lakini pia kuna mambo mengine pia yana umuhimu wake. Ehe, kwa hiyo unaona ngoja nijigawe, unashindwa kujigawa kwa sababu na jambo langu Dar es Salaam, alafu na wale wana jambo Tanga. Kwanza mimi Tanga ni nyumbani. Ina maana mimi ningekuwa kule nyumbani ningehudhuria, au licha ya kuwa nyumbani ningekuwa sina jambo ambalo limenikamata ningehudhuria.
Bwana Azizi, nikushukuru sana na nikutakia tamasha jema.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.
Hakuna shida.